Bana, tunafahamu kwamba siku ya kesho Simba wanashuka dimbani kupambana na Geita Gold. Moja ya kipolo kingine tunasema kwamba vipolo viwili vimeweza kuliwa vizuri. Kipolo kimoja cha Azam kidogo ni kama hivi kilikuwa kinataka kiwashinde, lakini pia ni kama vile mambo yalikuwa ni magumu, lakini mwisho wakaondoka na alama moja pekee na kupoteza alama mbili. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa upande wa klabu ya Simba wamejipanga kwelikweli, lakini pia tayari wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, na mimi tayari hapa ninayo orodha hiyo, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikwambie tu kwamba subscribe ili usikose mambo mengi zaidi ambayo tunakuwa tunaposti hapa, maana ni mambo ambayo yanakuwa yapo kwenye ubora kweli kweli, na hapa ndio sehemu sahihi. Wewe nikwambie tu kwamba usiende pengine, cha kufanya subscribe ili kila story ambayo tunakuwa tunakupatia hapa yenye ubora wa hali ya juu utakuwa unaipata moja kwa moja. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Geita, tayari hii hapa ndio orodha ya wachezaji ambao watakosekana. Kwa upande wa Ali Salim ataendelea kukosekana kuelekea kwenye mchezo huo, na taarifa iliweza kutoka kwa upande wa klabu hiyo kwamba golikipa Ali Salim ana majeraha ambayo yanaendelea kumfanya akosekane. Wakati huo pia nikiachana na Ali Salim, lakini pia Hussein Abel naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Jina lake halijaorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia golikipa Ahmed Feruz naye pia huyu ni golikipa wa tano ndani ya Simba, naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia David Kameta Duchu naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu hiyo. David Kameta tunafahamu namna ambavyo amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia nikitazama hapa Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu huyu ni beki ambaye ni muhimu, lakini pia majukumu kwenye upande wa timu ya taifa yanamfanya pia kukosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Na hivi sasa tunafahamu kwamba mambo tena ya AFCON kwa upande wake yameshakwisha. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo ni Edwin Balua. Edwin Balua jina lake halijaorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Lakini pia Saleh Karabaka naye pia ni mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Saleh Karabaka tunafahamu moja ya kijana ambaye licha ya kuonekana kama hivi amekiwasha, lakini kupata nafasi ndani ya Simba imekuwa ni ngumu. Lakini pia Abdallah Hamis naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Lakini pia John Raphael Bocco naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Ni muda mrefu bwana wana Simba hawajamshuhudia John Raphael Bocco. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Geita hapo siku ya kesho.